Vipi Chuchu?
Poa.
Sasa mi ujio wangu hapa ni jambo lile lile tu ambalo napenda kulirudia rudia kila mara kwako. Chuchu, elewa kwa mimi nakupenda. Unajua sometimes unajiforce tu labda nisikusumbue nini, lakini nashindwa. Ikiwezekana kama ukinipa nafasi, natamani hata uje kuwa mke wangu. Tambua mimi binadamu na nina moyo pia. Alafu isitoshe mimi sina lengo baya na wewe Chuchu.
Umemaliza?
Naomba unielewe basi Chuchu. Nihurumie japo kidogo, mtoto wa mwanamke mwenzio. Kila siku nafanya safari nafunga yaani nakusumbukia tu. Jaribu hata kujali hisia zangu basi Chuchu.
Eti ndoa. Kwa hiyo wewe ndoa kwako umeona kitu cha thamani sana, si ndio? Okay, sawa. Alafu kwa nini unakuja nyumbani kwangu asubuhi asubuhi na unaanza kugonga mlango? Alafu unajua si wengine tunalala mida mibovu eh? Unanikata bwana. Isitoshe, wewe si namba yangu ya simu unayo? Kwa nini usingenipigia simu?
Chuchu, napiga simu hazipokelewi. Kwa hiyo nikaona sio vyema mzali napajua nyumbani, acha tu nije. Kwa sababu kila nikijaribu kupiga naona simu zangu nazidharau. Sawa, pengine unaweza ukawa upo busy. Unakuta missed call au nitafuti au tumia hata message. Kwa hiyo nikaona bora nije. Lakini naomba unisamee kama itakuwa nimekukwaza. Nilikuwa naomba unifikirie basi mtoto wa mwanamke mwenzio.
Umesema nikufikirie? Basi sawa. Ngoja nikufikirie, nitakupa jibu lako. Ila usirudie tena kuja asubuhi asubuhi nyumbani kwangu.
Poa, sio poa.
Ya, kiukweli rafiki yangu hapa kama umejaribu kuni surprise kwa sababu kuna jambo ambalo nilikuwa nimepanga nikuelezee. Unajua rafiki yangu, kiukweli mimi nashindwa hata nikuelezee vipi. Yaani kuna hilo tendo ambalo nimeingia kwa wakati huu rafiki yangu. Nikikuelezea jinsi hilo tendo lilivyokaa. Unajua mimi msira sikuwahi kuchanganyikiwa na mapenzi ya mwanamke. Lakini yule mwanamke kaamua kunibadilisha kwa design fulani hivi, kuniingiza kwenye chembe chembe za moyo, kumkaribisha, kumzungumzia.
Ah.
Yeah, of course ni binti mzuri na ni mrembo, afu demu mwenyewe wa geti kali brother. Na nimekwambia hivi sio kwamba nataka nikulingishie. Ujue wewe ni familia yangu.
Kabisa.
Changu lazima ukifahamu ili kesho kikija kupata dosari rafiki yangu tujue jinsi gani unaweza ukanisaidia kunipata taarifa.
Chao.
Nilipanga kitu kimoja rafiki yangu, nikukutanishe naye shemeji yako umjue, mfahamiane.
Ni jambo jema. Mimi naweza nikasema ni jambo jema mwanangu Bobo, na nikupe tu pongezi. Unajua nafurahi nikiona mtu upo kwenye mahusiano aliyonyooka. Na vile vile naumia.
Eh.
Unajua kwa nini naumia? Mimi nasumbuka sana kwenye mapenzi mwanangu Bobo. Yaani napata tabu mimi mwenyewe. Unajua kuna mtoto mmoja mkali sana. Mtoto udongo wa maka, rangi ya mtume.
Mm.
Unaniumiza kichwa, yani kiasi cha kwamba nakosa hata amani. Yule mtoto kila jinsi nitakavyomfuata, nimemaliza mistari yote, anipi chance ya aina yoyote, anipi jibu la aina yoyote. Yaani kiufupi nasumbuka mwanangu.
Tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Kwa sasa hivi mwanamke ili umaintain umtulize kwenye njia yako, sometimes lazima unyunyize viunyunyu kidogo, utumie vipesa kidogo, utumie vimaneno kidogo vya kulombokeza. Mchumba anaweza akaingia kwenye njia zako, la sivyo unaweza ukamtongoza mwanamke ukahangaika hata takriban miaka 3 unamfukuzia demu yule yule anakuzungusha, rafiki yangu.
Hata nafasi hiyo ya kutoa pesa, kwa sababu ili utumie pesa lazima kwamba mtu atakukubali. Unajua tumeshaingia kwenye mahusiano, sawa, unatoa pesa unagharamia kama mpenzi wako, au sio?
Yeah.
Mimi sipewi chance. Alafu kinachonichanganya zaidi, hakubali, akatai. Yaani sielewi ya ubora kwamba ile bwana mimi sikutaki, nijue kwamba huyu mimi anitaki, sio, unanielewa? Lakini kwamba yeye position yake alivyojiweka kwamba aoneshi kukataa, aoneshi kukubali.
Mimi nafikiria hapo labda mnashindwa kupata tu muda mzuri wa kukutana mkazungumza.
Na kama mtapata muda mzuri, unaweza ukarudi na majibu ya kufurahia kama nilivyokuja kukwambia mimi hapa. Mimi mwenyewe mwanzo nilikuwa nashindwa hata nije nikwambie nini rafiki yangu, kwa sababu nilikuwa bado sijakubaliwa na mtoto wa kishua.
Nilizaliwa mtaa haina ramani, vumbi miguuni, ndoto kichwani.
Karibu. Ehe, niambie.
Kiwembe shoga yangu, mimi nimekuja hapa, nimekuja kuomba ushauri kwako. Mimi pale mtaani kwangu kuna mwanaume ananisumbua hatari, yaani kila itwapo leo, kila atakaponiona kauli yake mbiu ni ile ile tu, anataka kunioa.
Chuchu, unataka kuolewa? Umri huo unakikimbilia nini? Unataka kuzeeka mapema wewe? Mimi mwenyewe siwezi kuolewa, wewe unawaza kuolewa? Halafu kingine uolewe, haya, hii kazi yako unamwachia nani?
Ndo hapo sasa shoga yangu, yaani hapo ndo unanichanganya kabisa. Haya, naolewa naekwa ndani, hai kazi yangu namwachia nani? Na mwenyewe kama unavyojua hii kazi mimi ndo inaniingizia maokoto. Tutoke usiku mambo ya night, tukirudi na laki na laki 2. Haya, nishaekwa ndani mimi nitapata fursa ya kutoka kweli shoga yangu?
Sikiliza kwanza, we ndoa uiwezi, takukushauri ubaki na yule bwana wako. Kwanza yule anakupa pesa, anakujali, alafu akubani sana. Umesikia? Yule ndo unaendana naye. Haya, leo tunaenda wapi?
Kwa sasa hivi hapa mchana, ikifika mida ya night, si tunajua si popote tupo.
Lakini naomba unisikilize, tusiende kule kwenye kile kiwanja chako, maana mimi hata sikielewi. Kuna watu wa ovyo, mwanaume anakununulia pombe, anakununulia konyagi. Mimi ninywe konyagi? Ah. Alafu kingine, tukitoka hapa sitaki bodaboda wako yule mzembe. Leo tunaenda na lunch. Kunywa kinywaji bwana.
Usiwazi. Haya, udogo.
Karibu mrembo.
Asante.
Nimefurahi sana na ujio wako leo nyumbani kwangu, na ndio maana kila siku nilikuwa nakung'ang'ania sana uje upafahamu nyumbani kwangu.
Nimefurahi kupafahamu. Ni pazuri.
Nakupenda sana wewe msichana.
Na mimi nakupenda pia. Tena nakupenda zaidi yako. Na hakuna mwanaume ambaye ananijali vizuri na kunipendezesha kama wewe. I wish, najivunia kuwa na mwanaume kama wewe.
Nafurahi kusikia maneno kama hayo kutoka kwako. Kiukweli nafarijika sana kukutana na mwanamke mtiifu mwenye kunyosha maneno mazuri mbele ya mwanaume anayempenda. Kuna baadhi ya mambo mengi mazuri nitakufanyia kipenzi, we mwenyewe utafurahi. I mean, ninachokimaanisha ninaweza nikabadilisha mfumo wa maisha yako.
Asante. Na wewe kwangu ndo mwanaume pekee ambaye unanijali na unanithamini. Na kwenye maisha yangu sijawahi kupata mwanaume mzuri kama wewe, mwanaume mwenye upendo. Nakupenda sana Bobo G.
Itakuwa beta vizuri kama nitakutambulisha kwa rafiki yangu. Unajua hapa ni mjini, kuna matatizo sometime, unaweza ukapata changamoto yoyote, mimi nikawa nipo mbali na mji. Ukimcheki rafiki yangu anaweza akasolve vitu baadhi, you know?
Itakuwa vizuri sana ukinikutanisha naye huyo rafiki yako. Na mimi pia pale nyumbani naishi na mamangu mdogo. Ningefurahi sana ungemfahamu.
Kunywa.
Natamani nimwambie ila nashindwa, sijui kama atanielewa, maana nampenda, natamani niwe naye karibu.
Ah, baby. Unajua vile ninavyokupenda. Alafu sitaki kuonekana kama nimekufukuza nyumbani kwangu. Mimi naona niishie hapa tu nirudi nyumbani kidogo.
Sawa, haina shida.
Kwa zingatia basi, tutawasiliana baadaye.
Sawa, asante.
Nakupenda zaidi yako.
Nakupenda pia.
Kupenda peke yako.
Bye.
Shem, mambo?
Ah, salama, habari?
Poa. Shem, mbona adimu sana?
Hapana shemeji, mimi nipo. Sema ni vile tu harakati zangu ngumu ndio maana tuonani mara kwa mara. Vipi huyu yuko wapi? Maana leo siku ya tatu sijamuona kabisa.
Shemu na wewe. Kila ukikutana na mimi unamuulizia rafiki yangu tu. Alafu Shemu, unajua kazi anayoifanya?
Hapana. Vipi, amepata kazi?
Yeye kazi yake miaka yote ni kujiuza. Alafu kuna kitu kingine ukijui na hata kuja kukwambia. Unajua rafiki yangu kama ameathirika, ana virusi vya ukimwi.
Ina maana shemeji, unataka kuniambia mchumba Chuchu mimi ameamua kunisaga maini, si ndio?
Utajijua mwenyewe. Sasa hapo unaniuliza mimi kosa langu nini kukwambia?
Nilizaliwa mtaa haina ramani,
Mbona bado utavurugwa sana mwaka huu.
Kichwani, kila jirani alisema haiwezekani.
Bobo mpenzi wangu, mbona umenipigia simu na umenileta huku vichakani na sio kawaida yako? Alafu mbona kama haupo sawa, kuna shida gani?
Chuchu, nataka nikuulize maswali yangu matatu tu unijibu vyema. Ukifanikiwa kunijibu kama ninavyotaka, basi utaondoka salama kwenye mikono yangu.
Sawa, niulize, hamna shida.
Kwa nini umeamua kuniua?
Kukua? Kukua kivipi tena? Na unajua ninavyokupenda mpenzi wangu.
Okay. Kwa nini hukuniambia kama unafanya biashara ya kuuza mwili? Ina maana uliamua kuutumia udhaifu wangu mimi wa kukupenda ili uje kuteketeza maisha yangu, si ndio? We kimada mzoefu, si ndio? Unajua kuteketeza vijana wadogo. Kwa jinsi nilivyokuwa najitoa kukugharamia mtoto mdogo, alafu mwisho wa siku nakuja kuniona mimi ni lofa, unaamua kuniua na maradhi ya ukimwi. Umenichukuliaje mimi? Baridi. Huna majibu ya maswali yangu. Hii kesi nataka tuifunge kiuni kisera. Kila mtu awe na sabini zake. Wewe si ulitaka kuniua huku unanitazama? Basi mimi leo nataka nikuue huku na kuona. Naomba shike juisi na unywe. Shike juisi na unywe.
Nisamehe mpenzi wangu Bobo.
Unahisi nimekuja kucheza makopo? Sitaki nitumie mkono wangu mimi kukukata kichwa chako, lakini nataka nikuteketeze taratibu huku na kuona. Naomba shike juisi na unywe. Sitaki nitumie panga langu kukukata kichwa, nataka kuteketee taratibu kwa hiyo juisi.
Nisamehe Bobo.
Poa, naomba unywe. Chuchu.
Chuchu, kila siku nalia nawe kuwa nakupenda. Thamani yangu haujaiona ya upendo nilionao juu yako. Sasa acha nife kwa niaba yako.
Chuchu. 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 Chuchu.
So kuniua tu umeamua kutuua mimi na msela wangu. Hii kesi utaishi nayo.
Baba.
Huu.